Iliyokufunga unashinda kwenda kumtangaza Yesu wa mkombo.
Ndio. Amen.
Leo lazima ianguke kwenye maombi ya kusifu na kuabudu, kwenye maombi ya kusifu na kuabudu.
Ndio. Amen.
Hiyo ngome inadondoka, hiyo ngome inabomolewa.
Inadondoka. Inabomoka.
Haleluya!
Amen.
Utaanza kwenda mitaani ya kwenda kumtangaza Yesu Kristo wa Nazareth, ya kwenda kumtangaza Jesus only.
Amen. Amen. Amina.
Kila mmoja mjue, kila mmoja apone, viwete watembee.
Ndio. Amen. Amina.
Ah, simama cheza, mbona mzima na katika? Ah, basi umechelewa, umechelewa. Kumshuhudia Yesu wa mkombo huko mitaani.
Amina.
Unajua unapoenda kushuhudia hiyo ngome itatenguka.
Ehe. Ndio. Amen.
Sasa wamekufunga ili usiende.
Ndio. Amen.
Sasa leo tunaitengua hiyo ngome hapa,
Amen.
na shauku ya kwenda kumtangaza Yesu wa mkombo itakuja kwako na utaenda.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Jamani, ita kama itaki muyache. Nasema mkesha wetu umejaa neema ya upako wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen.
Uimbaji uliofuata mwongozo wa Roho Mtakatifu unaleta ufungulivu kwa watu mbalimbali wanaosumbuliwa na magonjwa na matatizo mbalimbali.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Maombi ya uimbaji yenye upako huangusha ngome ya shetani.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maombi ya uimbaji yenye upako huangusha ngome ya shetani.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ngome ni matatizo yanayokutesa, ngome ni magonjwa yanayokutesa, ngome ni shida zinazokutesa.
Ndio. Amen. Amen.
Leo lazima ziangushwe, leo lazima zibomolewe.
Amen. Amen.
Umekaa miaka mingi kwenye mateso, ndoa yako haina amani, kumbe kuna ngome imefanya ndoa ikose amani.
Ndio. Amen. Ngome. Amina.
Unatafuta kazi ya upako, kumbe kuna ngome imekufungafunga ili usipate kazi.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Lakini kwa mkesha wa leo wa kusifu na kuabudu, mkesha wa kumwimbia Bwana, hizo ngome, hizo ngome.
Kesha. Amen. Ndio. Ngome.